Kuuza Baba, huduma yako, kuuza Baba. Yes. Sifa. Baba, pokea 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 sifa.
Unastahili heshima Bwana, unastahili heshima zote, heshima zote
Wastahili Baba, wastahili Jehova. Mbele yako na nyuma yako hakuna mwingine.
haiko kwa ajili ya mwanadamu, lakini wewe ndiye
Ni wewe mwanzo na mwisho, Alfa Omega.
kwa sababu unastahili, kwa sababu wewe ndiye Mungu ambaye unatupatia hii afya, wewe unatupatia hii pumzi ambayo tunakurudishia sifa zote, kwa sababu ni zako, kwa sababu wewe ndio Mungu wa miungu, wewe ndio juu ya kila kitu, wewe
Ni wewe Bwana, ni wewe Jehova, ni wewe Basi. Mbinguni kuna wenye uhai wane wanaomwabudu Muumba.
ya kukutapa.
Mbinguni kuna wazee 24 wanaomwabudu Muumba. Mbinguni Omega. You are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh. You are. You are Yahweh. You are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh. You are. You are. Yes, Jesus. You are worship you, God. I worship you, Jesus. I worship you, my Father. I worship you, my King. I worship you. I worship you. Oh, my Savior. Receive the glory. Receive the power. Receive the honor. Receive. You are God. You are God. You are God. You are alive. Jesus. Oh, thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. We worship you, Lord. We worship you. I worship you. I worship you. I worship you. I worship you. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. I thank you. I thank you. Lord, receive the glory. Receive the power. Receive the honor. Oh, tu règnes pour toujours. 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 Il est semblable à toi. Il est semblable à toi. C'est lui qui pouvait nous accorder le souffle de vie. Il est semblable à toi. C'est lui qui pouvait, Seigneur, nous amener à ces lieux. Et il est semblable à toi. Nous t'adorons, Jésus. Nous t'adorons, Jésus. Nous sommes infiniment reconnaissants. Nous sommes infiniment reconnaissants pour ce que tu fais pour nous, pour cette opportunité, pour cette occasion. Nous te magnifions, nous te magnifions, nous te magnifions, nous te magnifions, Jésus. Tu mérites, Seigneur. Tu mérites, Jésus. Oh, hallelujah. Ni wewe uliyeanzisha na ni wewe utayetimiza. Napotea uonekane, napotea uonekane. Ni wewe uliyeanzisha Baba, na ni wewe, ni wewe, nani wewe eti napotea, potea, Baba, napotea, potea, Baba yo, kweli napotea, potea, napotea, Si kwa sababu ya pesa tulizo nazo, si kwa sababu ya urembo tulio nao, si kwa sababu ya mavazi ya bei tuliyovaa, si kwa sababu ya Kifaransa ambayo tuko nasema, si kwa sababu ya Kiingereza tunajua, si kwa sababu ya maentreprise tuko natumika ndani, si kwa sababu ya mavoyages mengi, lakini ni kwa sababu ya wema wako. Wema wako ilitutosha umauti na kutuleta tena kwenye uzima asubuhi. Walio wengi kama wagombea usiku tulilala wote kupitana, lakini walio wengi hawakuamka. Walio wengi hawakuamka. Baba, sisi ni nani? Sisi ni nani ili tukatae kuinua jina lako? Sisi ni udongo, lakini tena uliamua kutupatia bei, ukaamua tuvae tena manguo tuonekane kama vile kitu cha thamani. Asante Yesu kwa wema wako, asante kwa upendo wako, asante kutufufua sisi ambao tulikuwa mnufu. Asante, asante Baba. Hizi manguo zingelipata valeur tungelikufa. Français haingelipata nafasi tungelikufa. Anglais haingelipata nafasi tungelikufa. Lakini Baba, acha vyote ulivyotupa, acha vyote ulivyotupatia, connaissance ambayo tuliyo nayo ikutukuze wewe Bwana. Mama iko hapa, baba iko hapa, si kwa kununulisha wala kwa kununua, lakini Bwana, kwa ajili ya reconnaissance ya wema ulioifanya, tena tumechangana hapa, tunakusanyika. Basi Bwana, kama vijana, wazee, wa baba, watoto, sote tunaungana kwa kurusha kelele za shangwe, kwa kuinua jina lako Bwana. Wastahili, wastahili, wastahili milele yote, hakuna kama wewe. Heshima ni zako. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tunafika muda mzuri wa kusikiliza neno la Mungu.
Hallelujah. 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 Hallelujah.
Napenda uweke roho yako fasi moja,
I want you to place your heart in one place.
akili yako fasi moja,
Put your thoughts in one place
ili Bwana aseme pamoja nawe.
so that the Lord can speak to you.
Unajua mtu ambaye anaishi maisha ya kiroho
You know, someone living a spiritual life
anajua maisha ya kiroho ni nini,
knows what the spiritual life is.
na mwenye anaishi maisha ya kimwili
And who lives a physical life or life of the flesh knows the life of the flesh.
anajua maisha ya kimwili ni nini. Lakini achilia Mungu akubariki siku ya leo,
But let the Lord bless you today,
wewe ambao umeonekana hapa asubuhi ya leo.
you who has come this morning.
Nasema Mungu akubariki.
I say God bless you.
Na mshukuru Mungu
I thank God
kwa kusimama tena mbele yenu.
for standing before you once again.
Kwa majina wananiita Reverend Pastor Joseph Tuye.
I'm called Reverend Pastor Joseph Tuye.
Mimi ni baba wa mke mmoja
I am a father of having one wife,
na nina watoto 8
and I have 8 children
ambao Mungu amenibariki,
that God has blessed me with.
na ni baraka ambayo nakuwa namshukuru Mungu kila leo.
And it is a blessing that I always thank the Lord for.
Ukiona mke wangu
When you see my wife,
hawezi wazia kama ndio ambaye amezaa wale watoto 8,
you cannot believe that it's her that has given birth to those children.
na mpaka leo angaliki namuita Muya.
And up to now, they don't believe it. They call her to the end.
Namshukuru Mungu kwa hiyo.
I thank God for that.
Nashukuru Papa Reverend Pastor
I'm very grateful for Reverend Pastor
kwa kunipatia kibali hii kwa kusimama mbele yenu,
for giving me this place to stand before you.
na nashukuru baraza yote mzima.
And I thank the whole pastoral committee.
Mungu awabariki.
May God bless you.
Siku ya leo kuna neno ambalo tutakaoongelea.
Today, there is a word that we're going to talk about.
Inasema hivi, la prière d'Esther, the prayers of Esther.
It says,
Esther. Napima na mimi Kiingereza kidogo.
Maombi ya Esther, the prayer of Esther.
Yeah, haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kiingereza iko nguvu, mimi tutabulula kidogo kidogo.
English is so hard, but You're going to move slowly.
Sisi tunazoea ndio Kiswahili yetu.
We are used to Kiswahili.
Lakini mie kwangu sisiki yake haya kusema lugha.
But for me, I'm not ashamed of speaking any language.
Hata sijue.
Even if I don't know, I just speak.
Naongea ongea tu. Kwenye niliongea vibaya, wananiambia hapo ungepasha kusema hivi.
Where I speak wrong, they correct me, giving me the right thing.
Na ninaiweka ndani ya kichwa changu.
Then I place it in my head.
Hallelujah.
Amen.
God bless you today.
Mungu awabariki siku ya leo.
God bless your family today.
Mungu awabariki familia zenu.
Hallelujah.
Amen.
Basi ninaongea vizuri.
I've spoken very well.
Mungu awabariki.
May God bless you.
Tutaenda kusoma kwenye Esther
We are going to read in the book of Esther,
sura yake ya pili
chapter 2,
mstari wake wa 7.
verse 7.
Ambaye amepata, sijui kama tuna msomaji anaweza kutusomea hapo. Tutasimama kwa kuheshimu neno la Mungu.
Shall stand up to honor the word of God.
Kitabu ya Esta sura yake ya pili
Ndiyo. Wa 7 hadi yake ya 9.
mstari wa 7 mpaka wa 9. Tusome kitabu cha Esta sura ya pili mstari wa 7 mpaka wa 9. Tusome kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Naye alikuwa amemlea Hadasa, yaani Esta, binti wa mjomba wake, kwa kuwa hana baba wala hana mama. Naye msichana huyo alikuwa wa umbo mzuri na uso mwema. Nao walipokufa baba yake na mama yake, yule Mordekai alimtwaa kuwa binti yake yeye. Basi ikawa wakati iliposikiwa amri ya mfalme na mbiu yake, wasichana wengi wakakusanyika huko Shushani ngomeni, mikononi mwa Hegai. Esta naye aliingizwa katika nyumba ya mfalme mikononi mwa Hegai mwenyewe mwenye kuwalinda wanawake. Kenda yake yule mwanamwali akampendeza, akapokea fadhili kwake, naye akampa upesi vifaa vya utakaso pamoja na posho zake na vijakazi 7 walio haki yake wa nyumbani mwa mfalme. Pia akamuhamisha yeye na vijakazi wake, akawaweka mahali pazuri katika nyumba ya wanawake. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Biblia inatuambia juu ya habari
The Bible tells us that
ya mwanamke mmoja
there is news of a one woman who was called Esther.
wanamuita Esther. Esther alikuwa na jina yake.
Esther, she had her own name.
Biblia inatuambia kwamba ile jina yake walikuwa wanamuita Hadasa.
The Bible tells us that that name, she was called Hadassah.
Kuna watu ambao wanakuwa na majina,
There are people that have their name, but that name
lakini ile jina inakuwa na misingi ya kifamilia.
has the foundations of family.
Hata kuendelea mbele hawezi kuendelea mbele.
That person cannot move forward.
Kuna jina ambao wanaweza kupanga,
There is a name that they can give you.
jina ya tate yako, jina ya shangazi wako.
The name of your granny, the name of your auntie.
Saa zingine alikuwa mchawi,
That person wasn't a witch.
saa zingine alikuwa mlozi,
Maybe that person was a witch.
saa zingine alikuwa anapitia mambo mabaya ndani ya maisha yake,
Maybe that person was passing through difficulties.
saa zingine alikuwa mzinifu.
Maybe that person was a prostitute.
Wakati na wewe unapobeba hii jina,
But when you also carry that name, you inherit all those things.
unarithi mambo yake yote. Lakini siku ya leo Biblia inatuambia kwamba Esther naye alikuwa na jina yake, lakini Biblia inasema ya kwamba huyu Esther alikuwa na baba na mama, lakini ikafikia kiwango baba yake akakufa, mama yake akakufa, akabakia mtoto ambaye iko yatima.
But today, the Bible says that Esther also had her name. But the Bible tells us that that Esther had a father and a mother. But it reached a time whereby the father passed on, the mother passed on. She remained an orphan, looking to the left, looking to the right.
Anaangalia kushoto, anaangalia kuume, hakuna msaada yoyote.
There was no help.
Wakati wazazi wake walipofariki, wandugu wengine walikuwa pale, wanaanza kujiuliza maisha ya Esther itakuwa namna gani?
When the parents had passed on, other brethren were there. They began to ask themselves, how is going to be the life of Esther?
Huyu anaanza kuangalia, si nikamate Esther wala kila mmoja anaanza kumkimbia.
They were asking themselves, should I take her? Everyone could run away.
Biblia inasema ya kwamba palikuwa na mtu mmoja wanamuita Mordekai.
But the Bible says that there was one person was called Mordecai.
Huyu Mordekai alikuwa cousin yake na Esther,
This Mordecai was a cousin to Esther.
maana baba yake na
Now the father to Esther
Esther alikuwa mjomba wake.
was an uncle.
Biblia inasema kwamba akamchukua, baadaye akaenda naye kwake nyumbani.
The Bible says took Esther after she went with her at home.
Hata nikwambia kwamba unapokutana na mtoto yatima, ukimweka ndani ya nyumba yako, ujue ya kwamba unaweka Mungu mzima, kwa sababu dini ya kweli ni kuangalia wale wajane na mayatima.
Let me tell you that when you meet a child who is an orphan, when you take that orphan into your house, just know that you're having God as well. Because the true is to look for the orphans and the widows.
Njoo dini ya kweli ile.
That is the good thing.
Na wakati unapoweka huyu mtoto, atakuwa baraka ndani ya jamaa yako.
And when you get a child, that child is going to be a blessing in your family.
Biblia inasema hivi, Esther akaanza kuishi ndani ya nyumba ya Mordekai.
The Bible says Esther began to live in the house of Mordecai.
Maisha yake ilikuwa maisha ya chini.
Her life was a low life.
Esther hakukuwa na mtu wa kumsaidia,
Esther didn't have someone to help her.
lakini Mordekai akamwambia kwamba utakaa hapa nyumbani kwangu, kukula utakula, kuvaa utavaa kama watoto wengine.
But Mordecai told her, you're going to stay in my home. To eat, you will eat. Dressing up, you're going to dress up like other children.
Esther akakaa pale.
Esther sat there.
Biblia inasema hivi, Esther kitu ya kwanza yenye alikuwa nayo,
The Bible says, Esther, the first thing that she had,
alikuwa na umbo ya mzuri.
she was beautifully made.
Kumbe Mungu naye anajua kwamba kuna watu ambao wanakuwa na umbo ya mzuri
God also knows that there are people who are beautifully made,
na kuna wengine ambao hawana.
and there are others that are not.
Na wote ni watoto wa nani?
But all of them are children of God.
Wa Mungu, na wote waliumbwa na Mungu.
And all of them were created by God.
Biblia inasema ya kwamba kitu ya pili, Esther alikuwa na sura ya bien.
The Bible says the second thing, Esther had a good face.
Wakati unapomwangalia tu unatamani Esther.
When you could look at her, you could yearn for her.
Mungu anaweza kukuima mali, Mungu anaweza kukuima kila kitu yote, lakini anaweza kukupatia urembo, na ile urembo inakufikisha kwenye ungefika.
God can refuse to give you wealth. God may not give you everything, but can give you something to be beautiful of you. And you being beautiful, you may reach where you have never reached.
Nilidhani utasema amen sana.
I thought you were going to say amen.
Haleluya. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Esther alikuwa katika jamaa ya umaskini, lakini Mungu alimpatia sura ya bien,
Esther, she was in a family that was poor. But God gave her a good face
akampatia na taya mzuri.
and made her to be looking good.
Acha nikwambie, unaweza kuwa na sura ya bien,
Let me tell you, you may be having a good
unaweza kuwa na taya mzuri, kama Kristo haiko ndani yako, ujue ya kwamba uko mtu bure.
you may be looking very well in the body. But when Christ is not in you, you just know that you're somebody who is there.
Lakini kama Kristo anakaa ndani yako na uko na umbo ya mzuri na uko na sura ya mzuri, baraka ya Mungu itafuatana na wewe.
But if Christ is inside of you, and you are created wonderfully made by God, having a beautiful, the blessing of God will follow you.
Haleluya.
Amen.
Esther hakuangalia urembo wake,
Esther did not look at her beauty.
Esther hakuangalia umbo lake,
She couldn't look at the way she was created.
lakini aliangalia Mungu mzima ndani ya maisha yake.
But she looked at God who was inside her.
Esther akatembea na Mungu vizuri.
Esther moved with God very well.
Na wewe siku ya leo utembee na Mungu vizuri.
Even you today move with God.
Ukitembea na Mungu vizuri, Mungu atatembea na wewe.
When you move with Him in a good way, God is going to move with you.
Ukiishi maisha ya utakaso, baraka za Mungu zitafuatana na wewe.
When you are living in a holy life, the blessings of God will follow you.
Esther akachunga maisha yake, akasema ya kwamba maisha yangu sitaiharibisha.
Esther kept her life. She said that my life, I'm not going to waste it.
Kuna vijana ambao walikuwa wanamfuata, lakini Esther alikataa kuharibisha ujana wake,
There are youths who were following her, but she refused to waste her youthful life.
kwa sababu vijana wa leo wakifuata binti wanaanza kuvizia kitu kwake,
Because today, when they follow a girl or a lady, they begin to yearn for something from that person.
hawataangalia wamsaidie
They will not tell for help
kwa kufikia maono yake, lakini wanapenda kuharibisha maisha ya ule kijana.
to reach to the vision that God told. They just want to waste the life of that lady.
Dada uliye mahali hapa, kama ungaliki bikira, chunga maisha yako ya ubikira.
Even you who is here, if you are still a virgin, keep your life of being a virgin.
Unajua kama binti anaolewa na yuko bikira,
You know when a lady is Getting married still virgin.
Inaleta heshima ndani ya maisha yake,
It brings honor in a life,
inaleta heshima ndani ya jamaa yake,
brings respect in the life and family.
na kila ambaye atakayemuona
And every person that may look at her
atasema kwamba huyu mwanaume alipata mwanamke.
will say, this man or this brother got a lady or Esther.
Esther, Biblia inasema ya kwamba
The Bible says that
mjomba wake,
the uncle, amen,
haleluya, hapana mjomba, lakini kuzee wake,
the
akapata habari ya kwamba
cousin received the news
ndani ya nyumba ya mfalme kuna habari ambayo imetokea, na hii habari ambayo imetokea, mfalme iko natafuta mwanamke ambaye ataoa.
in the house of the king. There was great news that had come. And this news that had come from the palace, the king was looking for a wife.
Alikuwa na mwanamke wa kwanza
He had the first wife, was called Vashti.
wanamuita Vasti. Huyu Vasti kiburi ilimwingilia.
This Vashti, she was so proud.
Acha nikwambia kwamba kiburi na bomolaka nyumba.
Let me tell you, being proud breaks the marriage life.
Kama uko mwanamke uko unajenga ndoa yako na kiburi, ujue kwamba itabomoka.
If you are a woman who is having too much pride in your family or in your marriage, you're going to fall.
Ni lazima uheshimie mume wako.
You have to respect your husband.
Wakati unapomheshimu
When you honor, respect your husband,
mume wako, naye atakuheshimia na atakupenda zaidi.
your husband will also respect you and he will love you the more.
Mfalme aliandaa sherehe kabambe.
The king prepared a great party.
Wakati alipoandaa sherehe hii,
When he prepared this party,
aliandaa wakubwa wote wa majimbo mbalimbali.
he brought all the elders, all the great people from different provinces.
Wakati alipowaalika, ikafikia kiango, akasema kwamba wamwitie nani Vasti.
When he welcomed them, it reached a time they told the servants to call Vashti for him.
Biblia inasema ya kwamba Vasti naye alikuwa mwanamke mzuri
The Bible says that Vashti, she was also a good-looking woman in the face, her appearance.
kwa sura tu. Biblia inasema tu kwa sura.
The Bible says the appearance.
Huyu mwanamke wakati mume wake alipomwita, akatia kiburi, akakataa kuenda, akabakia fasi moja.
This woman, when the husband called her, she became proud. She refused to go. She remained in one place.
Biblia inasema ya kwamba mfalme Asuero akasikia roho inamluma.
The Bible says that the king Ahasuerus, he felt hurt in the heart.
Wewe baba uko na bibi yako ndani ya nyumba,
You have your wife in your house.
unapata wageni,
You receive visitors.
mnakula, unacheka, unaongea vizuri, kisha baadaye unasema bakuitie mama wa nyumba, yaani mke wako.
You eat. You laugh. You speak very well. Afterwards, you say, they give the woman of the house or your wife.
Kisha mke wako anakataa kukuja,
Now your wife refuses to come.
utasikia roho yako namna gani?
How will your heart feel?
Kitu ya kwanza utasema huyu mwanamke iko saa nipendaki.
The first thing you say, maybe this woman doesn't love.
Kitu ya pili utaanza kusema iko saa iko na mabwana wengine.
The second thing, it seems this woman has other men.
Haleluya.
Amen.
Ndio itakuwa mawazo yako.
Those will be your thoughts.
Vasti akatia kiburi.
Vashti became proud.
Wakati alipotia kiburi, wafanyakazi Asuero
When she became proud, the servants of Ahasuerus,
wakamwambia kwamba hawezi bakiana na huyu mwanamke wa hivi.
they told the king, you cannot remain with this woman.
Huyu mwanamke mwenyewe iko na kukosea adabu hivi.
This woman who is disrespecting you like this, put her aside and look for another woman.
Tia pembeni na ukamate mwingine mwanamke. Ambia jirani yako ondoa kiburi.
Tell your neighbor, put pride aside.
Mwambie tena ondoa kiburi.
Tell your neighbor, put pride aside.
Mwanamke mwenye busara anajenga nyumba yake mwenyewe.
A woman who is wise, you build your home very well.
Na mwanamke mpumbavu
There is a woman who is foolish.
anabomoa nyumba yake mwenyewe.
Dismantles the marriage herself.
Vasti akaingiza shetani mkubwa
Vashti brought Satan
katika nyumba yake.
in her home.
Biblia inasema ya kwamba akaambia mfalme Asuero, tutaangalia katika mapei yote wala katika maprovince yote, katika maprovince yote kwenye kuko mwanamke bikira,
The Bible says, they told the king Ahasuerus, you're going to look around the region, all the provinces, in all the provinces where there is a virgin woman, we are going to get her, bring her in the house,
tunamchukua tunamleta ndani ya nyumba, na watabakia pale miezi 12,
and they will all remain there for 12 months.
yani mwaka mmoja.
That is 1 year.
Wakaingia ndani ya kazi,
They entered the work.
Wakati walipoingia ndani ya kazi, wakaanza kulogota mabinti wale ambao wangaliki bikira.
When they began the work, they began to choose sisters, those that are still virgin.
Eske sasa Mungu ataanza kuangalia wanawake bikira?
When God began to look at the women that are virgin,
Eske wewe dada na wewe utapatikana miongoni mwao?
are you going to be among those women?
Kama ungaliki miongoni mwao, Mungu akubariki siku ya leo.
If you're still among them, may God bless you today.
Hakuna mwana anasema amen hapo, kila mtu anasema iko sawa.
No one is saying amen.
Ya nguvu hivi.
This is hard.
Haleluya.
Amen.
Ya nguvu.
This is not easy.
Ya nguvu hivi. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sikia.
Listen.
Wakati walipochukua hawa mabinti,
When they got all these ladies,
Biblia inasema ya kwamba
the Bible says that
wakafika kwenye Esther naye iko.
they reached where Esther was.
Kuzee yake akamwambia, ewe nao jiandae.
The cousin said, you also prepare yourself.
Esther kwanza anajiangalia gisi iko,
Esther looked at herself.
hapana kujiangalia gisi huko.
Do not look at the way you are.
Huko unajiona mtu wa bure, lakini Mungu anakuona wewe ni mtu wa maana.
You're seeing that you're not useful. But God is seeing you as someone important.
Huko unajiona kwamba huwezi kuweza kitu, lakini Mungu anaona ya kwamba wewe unaweza na uko na nguvu ya kufanya kazi yake.
You're looking at yourself as if you can't manage anything. But God is looking at you that you can manage. And you have the strength to do his work.
Esther alikuwa anajidharau, alikuwa anaona ya kwamba hastahili hata kuingia katika nyumba ya mfalme,
Esther was despising herself. She thought that she was not worthy to enter the king's house.
lakini alikuwa na neema ya Mungu mu maisha yake.
But she had the grace of God in her life.
Mtu ambaye yuko na neema ya Mungu anatembeaka mahali popote.
Someone who has the grace of God moves wherever he's called.
Mtu ambaye alikuwa na neema ya Mungu, Mungu anamubebaka kwenye hangefikaka mu maisha yake.
Someone who has the grace of God, God makes that person where
Na wewe siku ya leo Mungu akubebe
may God you've never reached in your life.
kwenye wazazi yako hawakufikaka, wewe utafika pale, kwa sababu wewe ni mtoto wa neema.
Where your parents never reached, you're going to reach. Because you are a child of grace.
Anayetembea na neema ya Mungu, utukufu ya Mungu inamfunika.
Whoever moves with the grace of God, the glory of God covers you.
Acha utukufu ya Mungu ikufunike siku ya leo.
May the glory of God cover you today.
Nasema acha utukufu ya Mungu ikufunike siku ya leo.
I said, may the glory of God cover you today.
Esther akabakia fasi moja.
Esther, she remained in one place.
Akamwambia cousin, sasa unaniambia mimi niende kule?
Say, cousin, you're telling me to go there.
Angalia jinsi niko.
Look at the way I am.
Cousin anamwambia, angalia jinsi Mungu alivyokuumba wewe.
The cousin said, look at the way God created you.
Haleluya.
Amen.
Ambia jirani yako, angalia jinsi Mungu alivyokuumba.
Tell your neighbor, look at the way God created you.
Mama mmoja alikuwa maskini sana.
One woman, she was so poor.
Bwana yake akakufa.
The husband passed on.
Wakati alipofariki
When the husband passed away,
akamwachia mabinti hao wawili na garçon mmoja.
they left two daughters and one son.
Huyu mama akajiuliza, sasa maisha itakuwa namna gani?
This woman asked herself, how is going to be the ease of life?
Huyu mama akaanza kutumika kazi ya nguvu
She began to work so hard
juu watoto wasome
so that the children can go to school and also eat.
na watoto wakule. Wazazi wetu wanateseka sana kwa ajili yetu.
Our parents suffer so much for our lives.
Pale kwenye unafikia siku ya leo,
Where you have reached today,
uko na mshukuru mzazi wako.
thank your parents.
Mama yako angekuwaka mlozi kama sasa alikuwaka depuis zamani.
If your mother was a witch, maybe you'd have passed away already.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata kama mama yako ni mlozi, ni mama yako tu.
Even if your mother is a witch,
Hata kama baba yako ni mlevi,
even if your father is a drunkard, he's your father.
ni baba yako tu, kwa sababu aliteseka kwa ajili yako wewe.
Because he suffered for you.
Huyu mama akateseka, watoto wake wakakomaa.
This woman suffered. The children grew up.
Mungu alimwima mali, lakini alimpatia wabinti warembo.
God did not give him wealth or her wealth, but gave the woman beautiful daughters.
Haleluya, haleluya. Na hao wabinti wake walikuwa wanampenda Mungu sana.
And these daughters loved God so much.
Siku moja kunatokea mtu
One day, one person came around
mpei étranger,
in a different country or
akakuya ndani ya ile kanisa, kumbe naye anakuja kutafuta mwanamke mwenye ataoa.
came in the church. He was also looking for a woman to wed.
Kuingia ndani ya ile kanisa,
But in that church, when he entered,
alikuta ule dada ndio mwenye iko naibisha.
found that daughter of his.
Wakati alipomwangalia tu hivi,
When he looked at that lady singing, the man told her, that is your wife.
Bwana akamwambia, ule ndio mke wako. Haleluya.
Amen.
Neema ya Mungu itakukuta mahali ulipo.
The grace of God will reach to you wherever you are.
Haiko kujipamba sana
So much means that you get it.
Haiko kupakala hii mabeni yetu ya hapa ndio kupata Bwana.
Putting lipstick doesn't mean that's the way you're going to be a husband.
Wakati neema yako inapoanguka tu,
When your grace comes or falls,
hakuna mwenye anaweza kuizuia.
no one is.
Haleluya.
Amen.
Huyu dada kwenye alikuwa wakati iko naimbisha,
This sister, when she was leading songs in church,
watu walibarikiwa ndani ya mkutano,
people were blessed in the congregation.
akaenda kukaa.
She went to sit.
Ule bwana naye akasimama, ule mwanaume
That man also stood up.
akampatia neno ya kuongea.
They gave him a word to say.
Wakati alipoongea akasema, mimi sina mambo mengi ya kuongea hapa,
When he spoke, he said, I don't have much to speak here.
yenyewe nilikuwa tafuta nilishaviona.
What I came to look for, I've already seen it.
Kuko vitu yenyewe unakuwaka naona, lakini kuvipata ni problem.
There are things that you always see, but to get them,
Unavionaka ndio, lakini kuvikamata sasa cho kwenye kuko problem.
you see them, yes. But to get hold of them, there is a problem.
Kuna wakati ambao Mungu anaweza kuambia kwamba ninaenda kukubariki, ndio unasikia, lakini haujaona na hujafikia ile baraka, lakini ulishasikia tu.
There is a time where God can tell you that I'm going to bless you. Yes, you listen, but you haven't seen and you haven't reached that, but you have.
Lakini kama uko na imani, ile imani yako ilishakupatia zawadi.
But if you have faith, that faith has already given you.
Ambie jirani yako, tembea na imani.
Tell your neighbor, move with faith.
Unaweza kuwa uko hapa hauna kazi, lakini imani yako ilishakwambia niko na kazi.
You may be here without a job, but your faith has already spoken and said, I have a job.
Unaweza kuwa uko hapa hauna pesa, lakini imani yako ilishakwambia uko na pesa.
You may be in this place without money, but your faith tells you you have money.
Wewe mwenyewe hauna pesa, Mungu akupatie pesa.
You who doesn't have money, may God give you money.
Wewe ambao hauna kazi, Mungu akupatie kazi.
You don't have a job, may God give you a job.
Yote inawezekana tu kwa imani.
Everything is possible through faith.
Ule bwana wakati aliposimama
When that man stood up, said, what brought me here?
akamwambia, yeye nileta hapa nikia kamata tu mke wangu na tunamaliza kila kitu yote.
I came to get my wife and finish everything.
Watu wakaanza angalia mke wako,
People began to look at him. Oh, your wife?
akasema ndio, mke wangu niko humu na Mungu alishanionyesha naye.
He said, yes, my wife is here and God has already shown me.
Akamwambia haya, kashimama akanyosha mkono.
He said, okay. He stood up, lifted the hand.
Kila dada alikuwa anikala pale kama mie
Whoever, where the sisters who were sitting there saying, me.
mkono alifanya njoo hivi. Kila mtu mwenye kunaangalia mwanaume anasema ah, huyu moya hakuna mwenye anaweza kumvuka.
Everyone who was looking at that man was saying, no one is going to bypass him.
Badala yote wanakuwa ni mie, anasema hapana. Mwingine anasema mie hapana, anasema ule mwenye kule nyuma.
Someone says me, he says no. The other me, he says no. He says the one who is sitting behind.
Ule dada akaangalia akasema mie, akasema we
The sister looked at herself and said, me. He said, yes.
mtoto masikini.
The child who was poor.
Mungu anamtosha chini,
God removes her from a lower level, lifts her up.
anamuweka juu. Kuna watu ambao wako na kuona huko chini, lakini Mungu anakuona huko juu.
There are some people who are looking you to be low, but God sees you to be high.
Ukiwa na imani tu, Mungu atabadilisha historia ya maisha yako.
When you have faith, God is going to change your history.
Huyu dada akasogea mbele, huyu mwanaume akamkamata mkono, akamwambia hivi, wakati nilipoingia ndani, Mungu akaniambia hivi, wewe ndio mke wangu.
This sister moved forward. The man held the hand and told her, when I entered here, God told me that you're my wife.
Yesu, unaweza katana?
Can you refuse?
Jua wewe ndio ulitaka.
If it was to be you,
Hawezi katana na wewe.
can't you refuse?
Bwana akasema leo leo niko ninamaliza kila kitu yote.
The man says, today, today, I'm going to finish everything.
Akapana mali yote.
He gave the dowry.
Wakati alipomaliza kila kitu yote,
After completing everything,
akasema na sitaenda bila kujengea mama yako nyumba.
he said, I'm not going without building a house for your mom.
Inabidi nitoke hapa na mama yako, maisha ishakuwa nini? Ya mzuri.
I have to get out of this place, changing the life of my mom.
Akamjengea nyumba ya mzuri na akampatia pesa, akamwambia umekuwa mama yangu, hii pesa ambayo nimekupatia tumika kazi sasa.
Built a good house and gave her money. I told her, you have become my mother. This money that I've given you, you do your business.
Akakamata bibi yake wakafanya nini? Wakaenda naye Ulaya.
He took the wife and flew abroad.
Ule dada kukuwa anaongea Kiingereza mbele ashakuwa Mwingereza.
She couldn't speak maybe English, now speaks English.
Wakati baraka za Mungu zinapokuja ndani ya maisha yetu, mabadiliko ya maisha nayo inaingiaka.
When the blessings of God come into our life, even the change in our life comes.
Kama ulikuwa unaongea Kiswahili yenye kwamo kirega ya mingi, sasa Mungu anapokubariki ile kirega yote inapotea, unaanza kuongea Kiingereza ya bie, unaanza kuongea Kifaransa ya mzuri.
If you have been speaking Kiswahili, having Kirega, when God blesses you, that Kirega is going to disappear. You're going to begin speaking good English. You begin speaking good French.
Kifulero yote inapotea, inakuwa tu Kiingereza.
Everything is going to disappear. It is going to be English.
Na wewe siku ya leo Mungu abadilishe maneno yako.
Even if today, may God change your words.
Nasema Mungu abadilishe maneno yako, na Mungu akupatie kile ambacho unachohitaji.
May God change your words. And may God give you whatever you need.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Esther
Esther,
wakamchukua
they took her.
akaingia katika nyumba ya kifalme.
She entered the king's home.
Na wewe uko mtoto wa mfalme.
You are also a child of the king.
Mtoto wa mfalme aogopake, kwa sababu anajua ya kwamba baba yangu ni mfalme na hakuna mtu ambaye atakayenichezea,
A child of the king never fears. Because that child knows, my father is a king. And no one is going to play with me.
hakuna mtu ambaye anaweza kuligusa hako.
No one is going to touch me.
Ujue ya kwamba wewe ni mtoto wa mfalme na ule mfalme ni Yesu Kristo wa Nazareti.
You have to know that you are a child of a king. And that king is Jesus Christ of Nazareth.
Wakati unapokaa ndani yake, usiogope wachawi, usiogope adui wako, kwa sababu wewe ni mtoto wa mfalme.
Whenever you're seated in him, do not fear the witches. Do not fear your people. Because you are a child of God.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Biblia inasema hivi,
The Bible says,
wakati walipoingia ndani ya nyumba ya mfalme,
when they entered the palace,
bakaanza kupitisha umoja mmoja,
they began to bring one by one.
na kila mwenye alikuwa anapita
And whoever was coming
alikuwa anaingia ndani ya nyumba ya mfalme.
was entering the palace of the king.
Asubuhi anatoka anapitia ingine mlango.
And in the morning go through the other door.
Wakati anapotoka wanampatia zawadi,
After moving out, they give her a gift.
wanamwambia wewe mfalme hakuchagula, lakini vitu uende navyo nyumbani.
They say, for you the king didn't choose you, but these things, go with them at home.
Ule mtu anaenda, wanakamata mwingine, anaingia ndani ya nyumba ya mfalme.
That person goes. They get another one. Enters the king's house.
Asubuhi tena anafanya nini?
Then in the morning, uses another exit.
Ule naye anaenda. Esther kwenye alikuwa, kwenye miguu yake ilikuwa na kanyaga,
Where Esther was, where the feet were stepping, God was giving her favor.
Mungu alikuwa anampa kibali. Na wewe kwenye miguu yako itakuwa na kanyaga, Mungu akupatie kibali.
Even you, wherever your feet will step, may God give you favor.
Maneno ambayo utakuwa naongea, Mungu akuwa naipatia vale katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
The words that you'll be speaking, may God give them value. In the name of Jesus Christ.
Kama uko na imani sema amena.
If you're having faith, say amen.
Haleluya.
Amen.
Kwenye Esther alikuwa anafika tu,
Wherever Esther was reaching, they were happy.
wanamfurahikia. Mbona kuna kuwaka watu ambao wanajua kuongea?
There are people that know to speak.
Kwenye tu anafika anaongea na kila mtu vizuri.
Wherever they reach, they speak with everyone in a good way.
Acha nikwambie, hata Mungu akuinue mlevu ya namna gani,
Let me tell you, even if God lifts you in any kind of level, do not despise people.
hapana kudharau watu, hapana kujiinua.
Do not lift yourself.
Kama Mungu anakuinua wewe kuwa tu simple na watu.
If God lifts you, just be simple with people.
Lakini watu wengi kwa leo, wakati Mungu anapowainua, wanadharau wengine.
But many people today, when God lifts them, they underlook others.
Mtumishi mmoja alikuwa anaomba sana, alikuwa anaombea mama mmoja,
One servant was praying so much. He was praying for some woman.
na huyu mama alikuwa anahitaji yake, alikuwa anahitaji ya kwamba Mungu abariki kazi zako, na walikuwa na shimo ya oro.
And this woman had a need. She had a need that God to bless the work. And they were having a place where they get minerals from.
Kongo, Mungu alikamtaka oro yote akafanya, akaitupa mkono
Because God got all the minerals and put them in Congo.
yote yote yote, alitupa
All of it.
tupa yote mkono.
Put them in Congo.
Huyu mama akakuja kwa mtumishi wa Mungu akamwambia, baba, nahitaji utuombee Mungu, shimo yetu
This woman, she came to the servant of God and told him, I want you to help us and pray for us that where we get our minerals from, we don't get minerals again.
haitoshi tena oro, lakini tunahitaji maombi kutoka kwako.
But we need prayers from you.
Mtumishi wa Mungu akasema, mama, tutaomba.
The servant of God said, Mama, we shall pray.
Mtumishi akaingia mafungo, anaanza kuombea shimo ya oro.
He went to fast. He began to pray for the pit of minerals.
Baba, saidia watoto wako,
God, help your children.
saidia watoto wako.
Help your children.
Mungu akafungua mlango.
God opened the door.
Bwana wakati alipoenda,
When the man went there,
shimo ikaanza kuproduce.
the pit began to produce minerals.
Huyu baba alipata oro ya ajabu,
He got so much mineral,
maisha yake ikabadilika.
and the life changed.
Wakati alipofika mjini, aliuza manyumba, aliuza magari, maisha yake ikabadilika.
When he reached in the town, he purchased houses, he purchased vehicles. The life changed.
Hata nikwambie ule mama
Let Me tell you, this woman, I also prayed for her.
Na mimi niliwahi kumwombea. Mnyumba ile alikuwa anaishi hapo.
In the house where she used to live, when it could rain,
Mvula inanyesha. Ndani ya nyumba maji na changa.
in the house it could be flooded with water.
Na pia siku moja akamwambia mtumishi,
She also told me one day, servant of God, you also pray for my need.
na mimi hitaji yangu iombee. Nikamwombea na mimi.
I also prayed for her.
Alikuwa anaongea Kiswahili na Mungu mumashi mingi.
She could speak Kiswahili, having too much mash.
Kama uko mushi unisamee.
If you are mushy, forgive, because I'm also a mushi.
Juu na mimi niko mushi. Na niko tena mfuleo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa iko naongea Kiswahili.
When she could speak Kiswahili,
Unajiuliza sasa iko naongea Kiswahili wala iko naongea mashi.
you could ask yourself, is she speaking Kiswahili or mash?
Lakini sasa Mungu alimbariki.
But when God blessed her,
Bwana Kiswahili yake ishakuwa ya mzuri.
Kiswahili is being spoken good.
Na huyu mama ashaongea Kifaransa ya mzuri.
She's now speaking good French.
Siku moja niko natembea,
One day I was moving.
nilikuwa nauzia watoto mkate.
I was purchasing bread for children.
Wakati nilipoingia mle ndani, nikaangalia, huyu mama sikia yule mama nilikuwa naombea huyu.
When I entered there, I looked and said, isn't this the woman that I used to pray for? She has changed.
Alishabadilika, haiko tena ule wa zamani.
She's not the one of the past.
Mungu alishabadilisha maisha yake.
God has already changed her life.
Na wewe wakati Mungu atakapobadilisha maisha yako, watu watakushangaa.
And even you, when God will change your life, people will get surprised.
Wataanza kusema eske ni fulani huyu wala iko yeye, ni wewe.
They will wonder.
Mungu alishabadilisha maisha yako.
The person that people God has already changed your life.
Achilia Mungu abadilishe maisha yako.
Leave God to change your life.
Achilia Mungu abadilishe maisha ya watoto wako.
Let God to change the life of your children.
Achilia Mungu abadilishe kazi ambayo uko nayo.
Let God change the work you have.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Huyu mama wakati nilipomwangalia naye yeye peke akapita na shtuka.
This woman, when I looked at her, she was also surprised.
Akaambia mtumishi habari.
She said, Servant, I greet you.
Nikamwambia mzuri mama. Asiwenjo Pastor Joseph tena.
Are you Pastor Joseph again?
Alishanisahau.
She had forgotten me.
Na macho nayo inafanya inabadilika aone tena vizuri.
The eyes changed. She couldn't see very well.
Juu baraka shafani ilishabadilisha.
Because the blessing has changed her.
Nikamwambia mama, mimi siwezi kusahau, sioni fulani ulikuwa naishi nyumba mimi nilikuwa naingia.
I told her, Mama, I cannot forget you. You used to live in this house.
Akasema ndio baba, njoo mimi. Mungu alishanibariki. Akaniambia unaona hii nyumba ambayo iko hapo?
God blessed me. You see the house that is here?
Hii nyumba ni yangu.
This is my house.
Nyumba kabambi sana.
A very big house.
Na wewe Mungu akupatie nyumba.
May God also give you a house.
Kama uko mpangai, Mungu akubadilishie maisha ya upangai.
If you're renting, may God change the life of rent.
Akubariki kama vile alivyobariki Esther.
Let him bless you the way he blessed.
Esther naye akaingia ndani ya nyumba ya mfalme.
Esther also entered the house of the king.
Wakati alipoingia hivi,
When she entered,
sasa mfalme alipomuona tu,
when the king just looked at her,
roho yake ikafanya hivi.
the heart began to pump so fast.
Ikapupa. Ikapupa. Ikafanya hivi.
Began to pump so fast.
Haleluya.
Amen.
Kila mtu mwenye iko hapa anakuwaka na ule mtu mwenye akupishaka roho yake.
Everyone who is here has someone who makes their heart to beat so fast.
Wanawake wanaweza kuwa wako wengi sana, lakini kuna yule ambaye atakayekupisha tu roho yako.
There may be very many women, but there is only that one.
Wanaume wanaweza kuwa wengi sana, lakini kuna yule tu mmoja mwenye atakupisha roho yako.
There may be very many men, but there is only one who makes your heart to beat.
Haiko wanaume wote, lakini ni huyu umoja tu.
Not all the men, but only one.
Mfalme, wanawake wengi waliingia, lakini hakuna mwenye alipupisha roho yake.
The king, very many women entered, but no one touched the heart of the king.
Kuko wenyewe walijitengeneza moyo ya ajabu,
Others decorated themselves so well,
lakini roho ya mfalme haikupupa.
but the heart of the king.
Esther akasema ya kwamba sitajitengeneza vya ajabu, ninaenda tu jinsi niko ndani ya nyumba ya mfalme.
But Esther said, I'm not going to do or put so much I'm just going to go the way I am in the house of the king.
Esther wakati alipoingia,
When Esther entered,
neema ya Mungu ikaingia naye.
the grace of God entered with her.
Na wewe neema ya Mungu ingie na wewe katika maisha yako.
May the grace of God also move with you in your life.
Mungu afungule milango ya safari kwa ajili yako.
May God open doors of journey.
Mungu abariki kizazi chako.
May God bless your children.
Mungu abariki mume wako.
May God bless your husband.
Mungu abariki mke wako.
May God bless your wife.
Mungu abariki kazi ya mikono yako.
May God bless the work of your hand.
Kwa sababu neema ya Mungu iko pamoja na wewe.
Because the grace of God is together with you.
Haleluya.
Amen.
Esther wakati alipofika kwa mfalme,
When Esther reached to the king, the king looked at her.
mfalme akamwangalia akasema, huyu ndio nyama katika nyama yangu,
This is the one, my flesh,
mifupa katika Yangu.
Amidst the rib.
Mfalme akaangalia kwanza ufalme wake na kuwa chini mbele ya Esther.
The king put his kingship aside when Esther came.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Mfalme anaangalia kwanza cheo yake, anaitia kwanza pembeni.
He had to first put his kingship aside.
Wakati alipoangalia Esther,
When he looked at Esther,
akaheshimia Esther,
he honored Esther
akamvalisha taji.
and gave her a crown.
Na wewe Mungu akuvalishe taji siku ya leo.
May God also give you a crown today.
Mungu akuvalishe taji siku ya leo, kwa sababu yuko mtoto wa simba.
May God give you a crown today. Because you are a child of the lion.
Mwenyewe yuko mtoto wa simba aogopake.
Whoever is a child of the lion never gets afraid.
Kitoto cha simba akiogopake kitu,
The cub never gets afraid.
kwa sababu inajua ya kwamba niko na baba yangu pembeni.
Because it knows that I have my father with me.
Adui wakati anapokuja, baba yangu ataruka na kupigana na ule adui.
When the enemy comes, my father will jump and fight that enemy.
Na wewe baba yako ni simba na uko mtoto wa simba.
Even you, your father is a lion, and you're a child of a lion.
Wakati simba inaponguruma, wachawi wanakimbia.
And when the lion roars, the enemies disappear.
Acha Kristo angurume ndani ya maisha yako.
May Christ roar in your life.
Acha Kristo angurume ndani ya maisha yako.
May Christ roar in your life.
Katika
In the name of Jesus.
haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Esther akapata nini? Kibali. Ambia jirani yako kibali.
Esther was favored. Tell your neighbor favor.
Haleluya.
Amen.
Ambia jirani yako kibali.
Tell your neighbor favor.
Unajua kuna watu ambao wanatembea lakini hawana kibali.
You know there are some people that move, but they are not favored.
Kama unafika fasi wanachukua wengine, wewe anakuacha.
You reach a place, they take others, they leave you aside.
Unaenda tafuta kazi, unaandika demande yako
You go look for a job, give in your CV.
na unajua mambo mengi sana,
You know very many things.
lakini mwenyewe ajue kitu.
But someone who doesn't know gets the job.
Ndio mwenyewe anatia kwa ile kazi, na wewe mwenyewe unajua kabisa
And for you who knows everything, they put you aside.
anakutia pembeni. Mungu akupe kibali kwa jina la Yesu.
May God give you favor.
Mwenyewe miguu yako tu itakuwa na kanyaga, watu wajua kwamba kuna mtu ambaye amefika.
Wherever your feet step, let the people know that there is someone who has reached.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Esther akaanza ishi maisha ya ufalme,
Esther, she began to live the life of being in the house of the king.
anakuwa reine, anakuwa reine.
She was there.
Adui wake sasa
The enemy stood.
akasimama. Wakati Mungu anapokubariki, maadui nao wanasimama.
When God blesses you, the enemies also stand.
Kuna wakati unaomba Mungu, unamwambia Baba nibariki,
There is a time where you pray to God, saying, God lift me.
Baba niinue. Na wakati baraka inapokuja kwako, usizanie njoo mwisho.
And when a blessing comes to you, do not think it's the end.
Unaanza vita, na kila baraka yote inakuwa na vita yake.
You begin the battle. And each and every blessing has its own battle.
Esther wakati alipofika,
When Esther reached,
angilala, analamuka vizuri,
she slept and woke up very well.
anakuta meza yote inaoza chakula yenye anataka nakula.
She saw the table filled with different kinds of food. Whatever she wanted, she could eat.
Mpaka Esther akaangalia maisha yake
Esther looked at her life being changed.
imebadilika. Na wewe Mungu abadilishe maisha yako.
May God also change your life.
Bakudharau leo, lakini kesho watakuheshimia.
Let them today, but tomorrow they'll respect you.
Bakutupia majiwe leo, lakini kesho wataanza kusema mazuri juu yako.
Let them throw stones at you today, but tomorrow they'll speak good upon you.
Haleluya.
Amen.
Esther,
Esther,
maisha ikakuwa bien.
the life changed.
Adui akasimama sasa.
Now the enemy stood.
Mtesi akasimama.
The one to afflict stood.
Unapoona baraka inaingia ndani ya maisha yako,
When you see a blessing in your life, do not put aside praying to God.
usiache kuomba Mungu. Ni lazima sasa ukaze maombi sana, kwa sababu jinsi Mungu anavyokupandisha kimaisha na vita nayo inapanda.
You have to put in more energy praying. Because when God lifts you in a level, then war also lifts.
Haleluya.
Men.
Jinsi unavyoinuliwa kiroho na majaribu nao pia inakuwa nini?
When you are lifted spiritually, even other challenges or temptations come, you go up with them.
Nayo inapanda nayo. Esther, adui akainuka.
Esther, the enemy arose.
Huyu adui wanamuita Hamani.
This person was called Haman.
Hamani wakati aliposimama akapenda kuua Wayahudi wote.
When he stood, he wanted to kill all the Jews.
Wakati alikuwa anaona Mordekai,
When he could see Mordecai,
anasikia roho yake inaluma,
The heart could pain.
Kuna watu ambao huna probleme nao, lakini wakati wanapokuona wanasikia roho inaduma.
There are people you don't have any problems with, but when they look at you, they feel pain in the heart.
Acha Mungu ashughulike nao, wewe usifatane nao.
May God take care of them. Do not follow them.
Wewe piga magoti, omba Mungu na mwambie Mungu akutie nguvu.
Just kneel down. Pray to God to strengthen you.
Biblia inasema ya kwamba vita sio vyetu, lakini vita ni vya Bwana.
The Bible says that the battles are not ours, but they are of the Lord.
Ukiacha Bwana apambane kwa nafasi yako, utatoka mshindi.
When you leave the Lord to fight for you, you're going to overcome.
Na ule ambaye alikuwa anakupiganisha atakuja kukulomba msamaha.
And whoever is fighting you is going to come and ask for forgiveness.
Kuna mama mmoja alipatiaka mamangu poison,
There is one woman. She gave my mom poison.
alimpatiaka tena msombe.
She gave it to her through food.
Wakati ile sombe ilipoingia ndani ya nyumba,
When the food entered the house,
mama mzazi akasema, watoto yangu, hakuna mwenye atakula kwa hii sombe, uniachie mie peke nitaikula.
my mom said, my children, no one is going to eat this food. Leave it to me, I'm going to eat it.
Mamangu mzazi alikula ile sombe
My mom ate that sauce.
usiku hakulalaka, alilala iko na hangaika.
At night she didn't sleep. She could move out.
Na ule mwenye alimpatia ile poison akalamka asubuhi asubuhi, akakuya kugonga mlango, akasema habari huko, unalamuka pia huko?
And the person that gave her the poison, she came in the morning very early and knocked at the door and said, what's the news this time? Have you woken up very well this time?
Mamangu naye akalamuka akamwambia, nao tunalamuka pia sana,
My mom also woke up and said, you have woken up very well.
tuko na nguvu ya ajabu.
We have great strength.
Huyu mama akaangalia akasema, manake nilimpatia haikumfanya kitu.
This woman looked at her and said, what I gave her didn't do anything.
Biblia inasema kwamba watakupatia vitu vibaya havitakuzuru.
The Bible says that they will give you bad things. They are not going to disturb.
Watakupatia poison, ile poison itageuka vitamini ndani ya mwili wako.
They will give you poison. It will become vitamin in your flesh or in your body.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Kuna watu ambao tunaishi nao tunadhani ya kwamba ni watu wazuri, kumbe wako nasema tutamuua tu, lakini Biblia inasema ya kwamba hatutakufa lakini tutaishi.
There are people that we stay with. We think they are good people. Yet they are saying, we are going to kill her. But the Bible says, we are not going to die, but we shall live.
Na wewe hautakufa lakini utaishi, kwa sababu Bwana Mungu iko ndani yako.
You are also not going to die, but will live. Because the Lord, God is inside of you.
Amesema ya kwamba tukikaa ndani yake naye atakaa ndani yetu.
He has said that when we stay with Him, He's also going to stay in us.
Haleluya!
Amen.
Kama Kristo anakaa ndani yako, hapana kuogopa adui yako.
If Christ is in you, do not fear your enemy.
Esther, wakati adui aliposimama,
Esther, when the enemy stood,
Esther akajiuliza atafanya namna gani?
Esther asked herself, what am I going to do?
Mordekai naye akapata habari
Mordecai also received the news that Haman
ya kwamba Hamani anatafuta kuangamiza Wayahudi wote,
is going to make the Jews to suffer.
na mfalme alikuwa alishainua Hamani
And the king, he had already lifted her
na alikuwa ashampatia pete.
and given her a ring.
Kama wanapatia mtu pete, inaonyesha na anakuwa na nusu ya ile ufalme, anakuwa na mamlaka katika ile ufalme.
When they give you a ring, it shows that you have half of the kingship. You have authority in the kingship.
Hamani wakati alipoanza kupanga mambo yake, Mordekai akajua.
Haman, when he began to plan his thing, Mordecai knew.
Biblia inasema ya kwamba akararua mavazi yake, akaanza kujiingiza ndani ya majivu, akajikunguta kunguta yote.
The Bible says that he had to tear his clothes and began to roll in the ash. He had to roll in the ash.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Akaenda kwenye Esther iko,
He went where Esther was and told Esther, you know what is here?
akamwambia Esther, unajua kitu kenye kiko, Hamani anatafuta kutuangamiza.
Haman is going to make us suffer.
Hamani wa maisha yako Mungu amuangamize kwa jina la Yesu.
May the God make the Haman of your life to suffer.
Mungu amuangamize kwa jina la Yesu.
May he make him to suffer in Jesus' name.
Wakati alipopanga mipango yake Esther, wakati alipojua mipango ya adui wake,
When he was planning his when Esther knew the plans of the enemy, Esther said this, Mordecai,
Esther akasema hivi, Mordekai, ambia Wayahudi wote waingie katika hali ya maombi, wakamate maombi na mafungo ya siku 3.
tell the Jews to go in the prayer mood, to pray and fast for 3 days, crying to God.
Tuko na mlilia Mungu, na mie pamoja na wajakazi wangu tutaingia katika hali ya maombi ya siku 3.
Even me with my servants, we are going to go in the prayer mood for 3 days.
Esther akafua kwanza mavazi yake ya heshima, akasema hapa ni lazima tupige sasa magoti,
Esther had to put aside the clothing of honor. Said, here we are having a chance to kneel, so that we call the God of the heavens.
tuite Mungu wa mbinguni. Wakati unapoona mambo
Yako iendeke vizuri.
When you see your things are not moving on well, when you see the problem moving on, kneel down and pray to God.
Wakati unapoona shida inaendelea sana, piga magoti uombe tu Mungu. Utaenda kwa mwanadamu hata kusaidia kwa kitu yoyote.
You're going to go to a human being, is not going to help you.
Utaenda kwa ndugu yako hata kusaidia.
You're going to go to your brethren, he will not help you.
Lakini ukipiga magoti na kumuomba Mungu, Mungu atakusaidia na atakubariki na atasikia maombi yako na ataleta majibu katika maombi yako.
But when you kneel down and pray to God, God is going to help you. And is going to bless you. And is going to hear your prayers. And is going to bring the answers in your prayers.
Acha Mungu alete majibu katika mahitaji yako.
May God bring the answers in your needs.
Kile kenye uko naombea, acha Mungu akifungue.
Everything that you're praying for, may God open it for you.
Simama kwa miguu yako miwili.
Stand up on your feet.
Simama kwa miguu yako miwili.
Stand up on your two legs.
Natafuta kukuombea Mungu.
I'm going to pray to you, for you.
Yule Mungu ambaye aliyetendea Esther,
That God who worked for Esther, may He also do good for you.
na wewe akutendee mema siku ya leo. Jinsi unavyojitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu, acha Mungu ajitoe juu ya maisha yako.
The way you sacrifice yourself for the work of God, may God also give in for you.
Yozanzambe nabikamwa, zanzambe nabikamwa, yozanzambe nabikamwa. Ingia kiroho.
Go in the spirit realm.
Yozanzambe nabikamwa, yozanzambe nabikamwa, yozanzambe nabikamwa, yozanzambe na bikamwa, bikamwa. Lambre kalabasa kalabasa. Maluma na mapala sokoroka. Oh. Yozanzambe na bolingo, yozanzambe na bolingo, yozanzambe na bolingo, yozanzambe na bolingo. Eh, Baba. Yozanzambe na bikamwa, yozanzambe na bikamwa. Yawe na tutela katolo, Yawe na tutela katolo, Yawe na tutela katolo. Papa na yebi yokosala, Yawe na tutela katolo, Yawe na tutela katolo, Yawe na tutela katolo. Papa na yebi yokosala, Yawe na tutela katolo, Yawe na tutela katolo, Yawe na tutela katolo. Papa na yebi yokosala, Yawe na tutela katolo. Ebre kalabasi tutela katolo, Yawe na tutela katolo. Ninatafuta kuombea mambo yaendeke vizuri.
I'm going to pray for that person who is trying so hard in life.
Uko unafanya kazi, uko unafanya kazi, lakini kazi yako haizae tena matunda.
Things are not moving on very well. You're doing your work or you're working your job, but you're not seeing the fruits.
Utasogea hapa mbele nipate kuombea Mungu, ili Mungu apate kutendea mema.
You're going to come forward so that I can pray for you, so that God can do good for you.
Na wewe ambao uko unatafuta lakini haupate kitu, utasogea hapa mbele.
And even you, you're looking for something, but you're not getting anything. You also come forward.
Sogea hapa mbele tupate kuombea Mungu.
Come forward so that we can pray for you.
Sogea hapa mbele tukuombee Mungu.
Come forward so that we can pray for you to God.
Ulisema ikiwa ngumu tukuite, tukikuita utayari kutusikia, utatuonyesha mambo mazito tusiyojua. Huduma hii Baba imekuwa zito, napotea uonekane, napotea uonekane. Uliyeanzisha
Mungu ionekane kwa ajili yako. Naomba mafanikio juu yao. Watumishi, karibu kwa maombi, tuombe. Ombea mafanikio, ombea mafanikio. Kalabra sikelebra. Tunaombea mikono ya Mungu ipate baraka. Katika jina la Yesu. Tunaombea mafanikio. Wewe ndio mwenye kuwaka na inua. Wewe ndio kuwaka na inua. Mikono hii isingekosa pesa. Mikono isingekosa pesa. Kazi kalobra kalabra shaka. Remamoshekeria. Lomarekairobos. Kwa jina la Yesu. Wabarikiwe waingiapo, wabarikiwe watokapo. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ubariki watoto wako, uwainue Baba, uwatendee miujiza. Kwa jina la Yesu, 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 kazi zao zizae matunda. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Nasikia sauti kuniambia hivi, miongoni mwenu mahali hapa
I hear the voice telling me, you who is here,
kuna wale ambao Mungu anaenda kufungulia milango ya baraka.
there are some people God is going to open doors for you.
Baraka ambao utakaogusa ya kwanza
Whatever the first blessing that you're going to get,
mtaigabula na Mungu.
you're going to share it with God.
Unakula kidogo na ingine kidogo naileta kwa Bwana.
You eat small, and the other small part you bring it to God.
Kuna mtu ambaye walimwaidia pesa,
There is someone who has promised money,
lakini hii pesa ilishagawia.
but this money has delayed.
Depuis walikwambia kwamba watakupatia hii pesa,
Ever since they told you they are going to give you the money, to send the money is a problem.
kuituma inakuwa problemu. Mungu anaenda kugusa ule mtu, na pesa hii inapoingia mikono yako, usije msahau Muumba wako.
God is going to touch that person. And when you receive that money, do not forget your Creator.
Mungu akutendee mema na Mungu akutendee miujiza.
May God do good for you. And may God do miracles.
Shangilia Bwana kwa makofi na vigelegele, unarudia kwa nafasi yako.
Celebrate the Lord and you're going back to sit.
Natafuta kuombea mtu ambaye iko na ndoto vibaya.
Someone who is having bad dreams,
Uko napitia ndoto mbaya sana,
you usually get bad dreams.
na mpaka uko.